Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Yeah, so Robo, tuendelee.
Yeah, so nilikuwa sema, so tukajipata kwa hiyo quagmire. Then ukiangalia hizi level mbili za group of schools pia, wajua kuna C na B.
Yeah. Yes.
Hizo pia ni ma boarding school majority. Alafu zile A hizo ndo unabala, hizo ma ISK, ma Brookhouse, hizo ndo most of them ni day school.
Yes.
Most I think wakaa 50-50 hivi, si ndio?
Consolatas.
So nikaenda up, kijana ameenda boarding.
Yes.
It's a very very good school.
Yes.
Unajua mnda in the second term. So pia sitaki kuipatia mpaka niizoee pia.
Yes.
But first of all nataka kusema me personally ka Robo nataka kuextend my sincere condolences kwa family, friends, relatives na the entire school. Wale walilose life zao. May their souls rest in eternal peace. Na pia for those who are injured either physically ama mentally, emotionally, mi nawahopia tu and I pray for their swift healing na recovery, cause hiyo kitu ilinichapa mwafe, cause Ian aliniambia hiyo news. Nilikuwa tu kuna ma email nilikuwa na send, then Ian akanicall, "Robo, umecheki hiyo?"
Hata mi ni yeye pia aliniambia the same thing.
Nikamwambia hata sijaingia online, sijafanya nini. Wacha nikiingia napatana nayo. So the first thing nikashtuka, damn, hao ni kwanza ni chuo ya madem, eh. Unajua as much as hii mambo ya feminist na nini, the end of the day girls are girls. Unaona, then kakumbuka dota wangu kwanza ajadozi usiku, alikuwa sikii poa. So all the time nasikia tu movement zake nini, they are very fragile. Unaona, so iliniuma.
Alafu unajua I think most school fires zimekuwa ni madem, sindio?
Ili ni of late zimekuwa ni
Sindio?
Yes, kulikuwa hiyo, kulikuwa na Buruburu pia at some point.
madem. Hata tukiangalia madem,
Yes.
Buruburu Girls.
hata tukiangalia history madem, hata ile Kyanguli si
Kuzia kwanza Bombolulu pia ilikuwa madem.
Kyanguli ilikuwa boys.
Kwa maboys.
but gani ile hii ingine St Kizito ndo alifanya madem vibaya ama ilikuwa ni gani?
Yeah, kuna pia si majuzi hapa kulikuwa na Moi Girls.
Moi Girls, yes.
Tumesahau Moi Girls.
Oh shit, yeah.
So una
Tumesahau, yeah. Mostly imekuwa I think hizo vitu like out of I'd say at least 60% za madem, if not 70.
So hiyo kitu inauma bana.
Yeah.
So
Yeah. 'Cause mi kitu nanikatia ni I don't feel like anything is changing.
Even the images
Bombolulu happens in 1998.
98.
28 years later we are talking about the same shit. Hakuna vitu zimecome up. By saa hizi, these developed countries, saizi kungekuwa na kitu kama the Bombolulu law. So in parliament. So the Bombolulu law ingekuwa ni every school has to have 1, 2, 3, 4, 5, 6 steps za kuprotect against fire, what happens when a kid is what, najua hatuja come up na hiyo. So mi one of the propositions kunasema ni hizo dome zote zinafaa kuwa na sprinklers. So alafu hiyo sprinkler inakuwa na break glass in case of an emergency. Libonga juu ya pale Starch kulikuwa na hizo break glass in case of an emergency na kulikuwa na hizo nini za fire. Alafu nakuwa pia hiyo chuo na fire truck, eh?
Yeah.
Alafu iko na fire hydrants, iko na like imejipanga kabisa. But so now we need, I think the fact that we don't even remember Bombolulu. Kumbuka sisi tulikuwa at least tulikuwa tunajijua, si ndio?
Mm.
And we have to be reminded, oh, kulikuwa na Bombolulu, oh, kulikuwa na Kyanguli, oh, kulikuwa na now this all these other schools start, and it keeps happening. Majuzi Endarasha ime happen, nothing has happened to these people, and you're there thinking like, for how long will this happen? But then you look at parliament and you see the fools who are there, and you know they don't even think that's within their jurisdiction. Like, they're the ones who are supposed to sit down and say enough is enough. Every school in Kenya has to have 1, 2, 3 thing. Yani, because vitu moba zinaga safety measures na tunaga emergency response. Nachikigi napatia na ile story ya mchikili msali crash, was it early this year? Afu alikuwa anatolewa kwa gari anavutwa, unachiki ambulance iko pale na raya za kawaida, raya za boda ndio zinatoa huyo msee kwa gari. Msee ana scream cause raya ya boda haijafundishwa vile kumove mtu yuko injured.
Yeah.
Ushaichekiki vile kwa movies, and I think this is what happens in real life, vile gari kicrash au kuja na nini wanakata everything, then wewe unamuviwa kama ulikuwa umekaa hivi, unamuviwa hivo ndio wajue kama spine yako iko sawa ama.
Na hiyo kitu.
But Kenya inakuwaga Gari imecrash, hakuna moto, raia zimekam kukutoa, shika ye mkono. Unaanza kufosiwa out. Kama spinal cord inaendap imeumia. So emergency response, that's one thing we lack right now. South C is anaitwa nini, ward, kuna any fire station? Robo Ziwa kuna fire station?
Kuchota tu maji kwa
Yeah. Tunaishi kwa nguvu za macho zile za nini, like I think we are very lucky. Me, that's one thing nasema.
'Cause
I don't know vile su survive because hakunaga emergency response.
After hiyo 1998, eh? I think that's the first time now maybe the country ilikuwaga exposed to such sad news, eh?
Yeah.
So Moi aliform task force na aka-appoint. It was chaired by Bishop Lawi Imathiu. And they said the recommendations were all exit doors in school buildings must open outwards. Fire extinguishers must be provided and mandatory fire drills conducted for staff and students. So that's one thing. How many teachers are capable of handling such emergencies? Na chuo, do they have this special maybe whatever hizo life whatever drills, training, first aid? So these are the things that they were talking about. Wakasema timing night fire in ninini burnt ninini ninini. Walikuwa nasema about hizo opening doors, matrons. Sana sana chuo za madem ndizo zinakuanga na matrons. Are they equipped with training? Is the school also equipped with fire extinguishers? Mi jamu sikuiona. Jamu kulikuwa?
Yeah, kulikuwa na Una hit.
Hii ingine hata sikuiona jo. Ile chuo nilikuwa form 1. Sikuiona jo. And we always threatened to maybe do some whatever.
Sisi kulikuwa na hizo, tulikuwa na firefighting team, tulikuwa na fire extinguishers, firefighting team, kuna fire hydrants na kuna fire drills.
Mi sijaiona. Yes.
So sato ulikuwa unalala pale jo, sato nasikia then mmetrainiwa mpaka if there's a fire, do this, this, this. Nacheki, yeah.
Kuna time Starehe iliungua.
Another case of
Nakumbuka siku ilipita, sisahau, tulikuwa naenda airport, tukapita tukaona moto. Hii side ya nyuma kwa madom. Kulikuwa na hizi dom za huku.
Kuna mtu alidedi kweli?
I think sijui kama ilikuwa ni school holiday ama nini. Because nakumbuka ilikuwa na ban. Hii side ulikuwa ukikaa unacheki makaburi.
Yes.
Yes.
So ilikuwa na ban, nika call Sonko. Kapick, kamwambia organize Starehe na ban. Katuma nini. But there are things, there are certain things that as a country, unaona hii mambo ya mlango kufunguka na nje ilianzaga Chicago, the Great Chicago Fire.
Yes.
Kuna watu waliburn, wali lose their lives wakiwa ndani ya building.
Oh.
Na ni because wako wanaweza push mlango nje. So ilikuwa lazima wavute mlango, ikakuwa ikaleta shida. So akasemaga mlango ukienda US mlango ufunguka, unatoka nayo.
Yes.
So that mtu akiwa ndani anze kanyaga apite nayo nje. So hivyo ndo there's law, kuna hiyo ziko on paper. But
Alafu nacheki vile umesema hiyo law, na usisahau train of thought yako. Umesema hiyo law ili come up after something happened in Chicago.
After Chicago, eh.
Yeah.
So Kenya iko inaitwa kuna hiyo sheria ya moto vile building hiyo ni ulikuwa unasema mlango nini nini, but ukiangalia hata ichuo mlango ilikuwa imefungwa na nje, nimelokiwa. Kama watu wa nduthi walikama wakashindwa kuifungua, na useme ati hiyo ni aya, si walikuwa na
Eh.
Na sasa mlango zinafungwa juu ya nini sasa? Unacheki hiyo ndio part
ndio hiyo. So unajua if an emergency door inafaa ifungwe in such a way inaweza funguka rahisi, ama hata mtu akiwa ndani akipiga teke
Unacheki.
Ni hivyo.
inafunguka. Inafaa ikuwe ni rahisi because it's an emergency door. Inafaa the way inafaa ikuwe iwekwe, inafaa ikuwe ni the most, unajua kukiwa na disaster, unfortunately mambo ya disaster tuliongea na Ian tukiwa sarakasi nje,
Yeah.
Yes.
tukaiongea, tukaidiscuss sana. So inafaa ikuwe ni mna picture the weakest person in the room kama anaweza toka. You always go with the weakest. So inafaa ikuwe ni such a way imedesigniwa hata ule mtu mlegevu kabisa, ama pengine ni mtu yuko Maybe ni person living with disability anaweza pita nayo. Na watu wasiseme ati, oh, ni dom za madem, security from nje. There's always si security iko na mlango zinafaa zijengwe sahii. Bro, hizi si vitu expensive. Shule na watu wengi, school fees January wakiamua for once, one time two, iongezwe na punch punch because of security, inawezekana. Mlango hizo za emergency inatenge design in such a way hata hizi zingine mlango ikifunguka inapatia the teacher in charge notification, then wanaenda kuangalia mboni mlango imefunguka. Sprinklers, very simple. Sprinklers tu, moto ikianza inamwagika. But emergency door si ya moto peke yake. It can be so many things. Unaona, but ikifunguka, any teacher, probably three or four teachers ina notify door open, then wanapiga reaction, wakaangalia mbona mlango imefunguka. It's so sad in this day and age, after all that, watu wanapatikana wamedai kwa mlango 'cause hawakuweza toka. Sahii hapa mali tuko, in case kitu ifanyike hapa, sote tutakimbilie mlango. But then tukipate mlango imefungwa, panic ile itatuingia. Tutatafuta the second door pale. Tukienda tupate hiyo hatuwezi toka.
That's
Unajua mtu kimbia na adrenaline.
Yes.
When that's it, kuisha. Kuna shule saizi zina design hata dirisha zina grill. Then mtoi anafundishwa, you try ushuke utowepe, utaona there are repercussions to that.
Na mtu akiepa aepe.
'Cause this also
Haifai kuwa life and death education.
Haifai kukuwa like uko jela.
Yes.
Mtu akiepa aepe. If there's kuna punishment afterwards, that's okay.
True.
But
Another case was overcrowded dormitories. Kesi ya Endarasha kulikuwa na triple deckers. Nilicheki Bonia kinini akihighlight hii story. Kulikuwa na triple deckers. So kumaanisha if the guidelines za nini zinafaa kuwa ni double deckers. But sasa juu ni watoi, unapata bed moja inabeba like three kids. So what happens in times of panic? Maybe yes, unapata a room is equipped for easy emergency exit. But sasa mkuwa wengi na adrenaline, wengine mna there's commotion na nini, wengine whatever, it makes it hard for you to just get out of that single. So unapata, and that brought the question for parents. Mi wana parents wakiwa very strict on their kids on primary level. Wakiingia chuo, ile kitu wanakuanga tu na stress yake ni kama atapata chuo. Ruvulu kwa hapa nini, uko like, hey, kuna class A, kuna class B. But mkifika hapo mnaachianga wapi mtoto? Mtoto mnaachananga naye wapi?
Kwa administration.
Kwa administration. Do parents actually, 'cause huyu mtoto atakuwa maybe 8 hours kwa classroom, 8 hours atakuwa wapi hizo zingine? Atakula alale. But unapata parents wengi wanachanga tu na watu kwa administration, wanawambia soma, tutapatana, this is my number. They don't check the other place. Zingine unapata gati maybe mtoto wako amewekwa tu karibu na mlango, na maybe ako na conditions za baridi. But mimi I have sijule 90% of parents wakishapata wachana na watu wao pale kwa administration.
Lakini Ian, si chuo zote kuna, yani si parents, kuna shule tu ziko na hizo old school rules, zizi haziingii. So parents hata unajua tunasemaga the first day watu wanapelekwa chuo, either that, okay, kuna shule zile so watu wanaenda na packs. But as a parent definitely utaekea mtoi wako kitu itakikani shule. Hata wakisema oh, kuna parents empathy nini, anaweza ekea mtoi kitu illegal ile ifai shule, maybe hata ni food, eh. Parent wanafaa kubali waenda cheki makazi ya mtoi. Kasi hivyo iko ni siku ya meeting, unaambua wanda enda mtoi akuonyeshe. But kuna shule zile mkishafika mnaambia wazazi hapa, hapa ndio mwisho, hakuna kuingia huko ndani. Unashinda hizi shule waga wanaficha nini? Unaona, why don't they allow? Alafu parents pia ni waoga.
Yeah, 'cause wanafaa kuuliza.
Parents pia ni wale
I want to see where they are. Where is, afu unauliza vitu kama hizo, where is the fire escape?
Where's the fire escape?
Fire escape is very important.
Parent anaona kiuliza atakanikaa Mtiaji.
Mtiaji.
But pia tuna blame watu wengi walienda ma boarding school.
Ama mtu anaweza kuwa victimized.
'Cause wengi waganiwa. Nishaendaga, hata nikiendaga kuona ma nephews, nieces wakiwa ma boarding, unasikia, "Ah, si tulipitia, hata kwenyu ni rahisi." So parent anaona yeye alipitia hard, so acha pia huyu apitie.
Mtu apitie the same bullshit.
But well, siku hizi vitu mambo zimechange, watu wamekuwa pia something else. Inquire, enda uangalie escape routes, enda uangalie kama inafanyika.
Even meals, do they cook enough food?
Kuna msee anaitwa Afromich. Afromich amebonga juu ya kitu interesting sana. Anasema kuna kitu inaitwa fire doors that are strategically placed to starve oxygen, fire oxygen spreading. I guess that's what anasema. We are lacking in so many things in Kenya. Then akaendelea akasema engineering in Kenya has been taken as a joke. In other countries, such safety measures are held to very high standards, that it's a very serious course in engineering and ethics. And ina come back to you, like to mimi saizi parents pia, vile tu imesemekana, vile Robo umesema, parents saizi ni time yetu kukua watiaji na kuuliza kuna fire escape. Like ukiniambia nini, 'cause to mimi inafaa kuwa two doors, hii side na hii side, ndio watu waweze kuenda in both sides. Kitu moja kaskorong starch, mlango iko inafungwa, hizo mlango nini hizo za students zilikuwa zina stay open, najua.
Yeah, hata Mbita.
True, true, true.
So what you do is just have guards hapo. Kama if you think kunaweza kuwa na mnajisi, have a female guard asimame hapo katikati. So kazi yake ni kuena, alafu una add siku hizi juu ya technology, add a few motion detectors zile za kufanya mse yote akuja hata u nini. But to close the door and let kids wakufe hivo and then there are not going to be any consequences, itakuwa because watasema ni watu wengine walichoma wengine. Even if that's the case, did the school have the necessary, najua, infrastructure kudeal na an emergency? And try kuimagine kuna watu wanaendaga boarding wakiwa 6 years old and they're just locked in a room, and watu wa 6 wanalalaje? Wanalala kabisa, unaweza piga hapo whatever. It's just pathetic. And mi ukiniuliza, there'll be another one ingine may happen in 2 years, there'll be another one, because we don't learn.
True, more.
We don't learn.
Na musema disasters can happen for so many reasons. Maybe kama si mtu amewasha, maybe inaweza kuwa ni electrical fault or something. But what happens after ndio kitu important. Ni kama si udrive so careful, so carefully kwa road tusipate accident. But saa zingine accident ina happen, but easy, there is one thing called prevention. How ready are we as a school? Kama hizo za Starehe, Starehe ilikuwa inanibambaga poa sana juu ulikuwa ukiingia kwa dom, dom captain ana room ya cube yake, sindio? Alafu mbele ndo unapata nini mzima, watu wengine wanalala, space ilikuwa poa. Kusea wanasema corridor between hizi bed na hizi inafikwe 2 meters, alafu between hii bed na hii ingine ikwe 1.2 meters, meaning mtu anaweza ana space ya kumanuva. So hata ukiangalia iko spacious enough vizuri. But we as parents, don't we think it's about time tukuwe na what we call a call to action? 'Cause hao ni watu wetu. Hakuna mzazi wa Utumishi school alifikiria anything kitu kama inaweza happen.
Kitu kama inaweza happen.
And I really, really feel empathetic to the parents. Hakuna kitu ilikuwa noma kaa unaona mzazi analia.
Ulicheki kuna parent alidedi?
Wale walikuwa kuna
Kuna alikuwa na drive in panic, eh?
Hiyo ni panic. Hata hiyo at such situation mtu anafaa tafute, 'cause hujui status ya mtoi wako, unafaa utafute tu somebody else a drive. But at that time pia kuna mtu think clearly, unaona? Mi nakumbuka ile time niliambiwa, bro wangu alikaniambia mother amepass. Brother, nilicall watu wawili spati wani drive OC, nilidrive mwenyewe. Una drive mguu ikishake hivi.
Ikinini, yes.
Gizi, nilipitaga pale pango teke mbio. I think tumega tu niliendaga mbio.
So parent ukifikiria what anafikiria, you don't know if your kid is alive or dead. Hiyo ndo waga noma kwanza. Kumbuka ule buda ule alilia, kuna makara wali misbehave. Hey, akijo, but kuna wengine walifanya vitu so excellently. Alihug buda fulani,
Kuna mwenye alimconsole, alimshika.
akumwachilia. That was so good. But mwingine unaona anakimbia makara wengine tu na mandenga na mabaton. For what?
Yes.
How do you go to a situation like that armed? Hakuna mtu anakamkulut. Watu pale wanataka kukuwa felt
Lakini hata
Na hii story ya
empathy.
watu kama nakuja kuloot, whatever happened with Nakumatt should have shown us that wacha kitu ilootiwe tu, like
kuloot, hii kuloot property can be recovered.
yeah, can be nini.
But hapo ni watu wengi wako. Askari wendi na fujo. Unapata buda amekaa, mama mother amekaa.
Training.
Ulicheki Murkomen alishuka na cameraman.
Akili yake iko hapo. You are dealing with somebody who's not there.
Ucheki.
Unadeal na mtu amekaa, mtoi wake amepass. Mentally hayuko. Unafaa ujue how utamhandle. Hata kama ndio inaweza treatiwa kama crime scene, watu wapiti mahali fulani, alafu pia kuwa protect from the images, wasione vitu fulani. There's a way it's done. It's done, you secure, unamhold with empathy. Ukitry kumwambia tu no, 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 asiende zaidi ya hapo. You do what that cop did. Ule kara walishika ule budai.
Jamaa.
Unaona? That huyo jamaa alifanya kitu poa sana. But to parents, I think it's about time say tukiitwa ma school meetings. Tuache kwenda pale kawa waoga.
Yeah, you can't let teachers run the
Hapa ndio
Yeah, a
show.
nasema Gen Zs.
dictatorship.
The teachers are not going to run the show.
Gen Zs wakiingiliaga millennials on some things, I agree with some things. Kama hii kuendaga mali unaogopa.
Na kuwa humble.
We you are a parent, uko school meeting, but uko na kitu inakubother, but unakumbukaga class au unakubaliwa kuinua mkono.
Kuinua kitu
So hata hapa kwa meeting unaogopa. Hey, ask questions. Na walimu pia tunawambia tukiuliza maswali. And then when you victimize mtoi wangu juu niliuliza swali, whether ilikukera roho ama ilisaidia, uende kuvictimize mtoi wangu, I'm coming for you.
Yeah, kuna level inafika you're ready to go to jail now.
You, wewe mwalimu mmoja. You, mwalimu mmoja, not the institution. You, mwalimu mmoja, and we'll deal with you legally. Because pia walimu vile Ian alikuwa anasema, some of them are not even supposed to be handling kids.
Yeah, they didn't want to do that.
Unaona? So it's about time parents tunaelewa. Mi kama mzazi nilikuwa naingia na mtoi iko grade 10, niliona situation ilikuwa shule mob. Kuna chuo zingine walichukua kitu inaitwa triple intake, wengine hata quadruple.
Yes.
Kuna shule zilikuwa zinahandle watoi 300 zilichukua watoi 900 hata zaidi. Unaona, sijui juu ya capitation, greediness. So sijui kama infrastructure ilikuwa ready for hawa watoi ama wamefinywa finywa huko. But I challenge parents, na mi naambia chuo, cause my daughter iko day school na huko wananijua mi maswali sikosagi, but na boarding najua where my son sleeps, najua hata bedi yake cause nilienda nikaiona. But next time hii term tukiitwa meeting or something, lazima niende nione tena,
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
lazima niende ni inspect
Tena pia emergency
Ndio angalie fire, angalie stories za fire.
fire,
Na
fire na nini.
hata maji mwafu.
watu wajue tukibonga juu ya fire, it's not because we are wishing that to happen.
Yo.
It's not inaitwa kwa life, shit happens.
Yes.
Mlicheki story ili happen China, ile wamekuwa wakikopi vitu za Tesla.
So Chinese cars zilikuwa kama Tesla, hazina handles, alafu a few people wakakuwa trapped, wakachomeka ndani ya gari, sindio? Electric cars ikiwa na accident, what did China say? All new cars have to have handle. But what have they done? Volvo wamefanya nini? Volvo sijui amecome up na kitu sijui nini, ikicrash hakuna vile mlango inaweza kuama. Like, they've tried all ways and there is no scenario where the door gets stuck. It still has to come out. Unacheki? That's what you do. You have to be, naitwanga ni proactive. Haimaanishi ati kuna Volvo fulani ili crash sijui nini ika happen, but umechekia Machinese pia walisema like, ah, hizi gari haziwezi kuwa zinachomeka watu wakiwa ndani. The same thing nasema in 1998 hiyo task force where they were just used to get salaries and get money, if they'd come up with some ideas, hiyo the Bombolulu, whatever, ingekuwa saizi watu hiyo wakufi. Kwa nini? Mimi hatuniambiaji hakuna chuo inafaa kuwa na only one side ya exit. There has to be more than one exit. Haiwezi kuwa tu exit ni moja na watoi ni wangapi hivi. So kuwe na hii side na kuwe na hii side ingine, alafu dirisha zikuwe dirisha mtu anaweza ingia through na anaweza toka through. Another thing, ikuwe ni like let's be nini na kuwe na fire extinguishers, kuwe na there has to be something. Alafu sisi vile umetoka kubonga juu ya how prefects, one of the things ilikuwa na starch ni na prefects walikuwa na enough, a lot of power, and of course hawakuwa na power ya kukuchapa, but walikuwa next to teachers, so they had keys to a lot of places. So in a situation whereby tuseme fire kayo ingehappen na mlango imefungwa, ungepata au prefects wako na keys za kufungua. Unacheki? And that brings a certain nini, but nasikia tu vitu zinazimika, so I guess maybe ni time yetu ya kuhepa. Ilikuwa inafaa kuwa just something short. Tulifanya a longer show during the nini, so ikabidi lazima tuishorten kidogo. But before ni hepe, acha niambia wasee next week siko sure, but naweza kuwa Guangzhou. Yeah, so koko masai za Guangzhou ama ni Guangzhou, whatever. Tupatane jo. Yeah, wacha tubaki tumemeet hivi, unaweza nipeleka pahali tukule nyoka.
Alafu mi kabla tuenda katika kusema tu, in case anything itakuwa needed from hiyo chuo, jamaa, in case wa call for maybe blood ama support of any kind, watu tu wajitokee. Those kids ni watoi wetu. It's about that time, eh? Because we can't, eh? And if you're not feeling it, if you're not feeling it kwa roho yako, if you're not sympathetic, just be empathetic to them in the situation.
If you're not
If there's a call for anything, blood ama nini, jamaa tujitoke, watu waende tu. Those are our kids, those are our little girls.
Vile umesema hivyo, let's wait and see next week in parliament kama itakuwa discussed in any way, 'cause and it's not discussed to hizo sijui thoughts and prayers, it's action. What are we doing to make sure that this never happens? Because to mimi hiyo sprinklers kwa hizo rooms, because mattresses are very flammable, sindio? So hizo sprinklers zitasaidia sana. Alafu kuweni all beds lazima zikuwe metallic, kusikuwe na any wooden beds.
Stuff. I'm sure even like with new dorms that they're building now, kuna materials wanaweza tumia zile ziko
zile si nini. Alafu vile uona ni amesema hizo emergency doors zile ziko fire resistant, all that stuff has to be, and it has to be non-negotiable.
Mwaf, kabla tuhepe, inaniwasha kuzua utaenda China tuwacheni hizi noma hapa na crew.
It has to.
Unasema next week wa discuss parliament, hakuna kitu watadiscuss parliament. Hao watu wagawana kuwa na kitu watakuwa tone deaf. Opposition watajileta. Opposition wanakam immediately ili happen, tukapata nani huu boy wetu huyu Method Man already ashaanza kuthrow tantrums. If an incident happens, usiwei point fingers immediately. Let's try to contain the situation. Let's work on the survivors and the families of victims. Usiweke mtu mwingine blame. It's a further, wacha tuende na steps. Opposition united, failures. Then uende side ya gava, failures. Tunafaa tukue tuna do this is a crisis that happened, how are we going to manage it step by step? Next week parliament watakuwa wanaongea about Arsenal either kuwin ama kulose Champions League.
Mashoga.
They've started it.
Wataanza kutuambia sijui one term, two term.
Washaanza kubonga ujinga. 'Cause I think, okay.
Watakuwa wanatuambia vitu hazitusaidii na situation.
Robo, but vile umesema hivyo unajua imeniremind hiyo kitu moja ile nishai mentionigi hapa that according to mimi, There are so many road accidents in Kenya that kunafaa kuwa na emergency vehicles zina deal strictly na road accidents. Ushachekigi?
Yeah.
Na zinafaa kuwa spaced out at a certain distance so that they can deal with calamities from certain distances and they can communicate with each other and be like, who's closer to this place than this? But suishi tu hivo, suishi gina vile tu tumesema, angalia hii place, every day a new flat is coming up.
Yes.
Kumbuka ile Grenfell Towers ya Brito iliwasa walichomeka ndani. Because sisi tumecopy a lot of our engineering from Britain. Part of it we should have copied from the US. Because kama hizi short buildings unacheki vile zinakuwaga na fire escape nyuma. Unacheki ukiwatch movie unacheki fala fulani imeruka. One of the funniest stories, vitu nishaonaga, poleni nimapeleka hapo Hollywood. Watching, I think ni kwa Criminal Minds episode ile au knock mlango wako, "We are here to see Okello." Then wanapata ule mse wa Chris wa The Wire.
Oh, yes. Anamba.
Yuko like, "Yes, let me go take him." Hiyo raia uende inaruka na fire escape inahepa. Wacheki, there is a fire escape and it's standard.
Escape,
Like ukiwatch game movies unaonaga hicho kistairs cha chuma. So ilitengenezwa even post building ikishamalizwa, but it's there. Sisi we are trapped in this concrete whatevers. Kumbuka wale kuna makeja zingine ni za mbao. Unajua keja ya mbao unaweza ng'ang'ana na wall na umalizane nayo. Hizi zetu hauwezi. So you're trapped in a death nini and no one cares. These fools next week watakuwa wakidiscuss wakisema vile team gani ilishinda Champions League. Vile tu umesema, mimi nilikuwa nasema maybe, just maybe, unajua siku hizi pia unaweza pata wameangukia, wamesikiza podcast, akapata idea akaenda kubonga juu yake huko.
Ile kitu.
You never know. Nacheki. So hopefully, because to mimi if there are no emergency services, who man, those are jobs to be created, you know.
Kabla Ian ubonge, kuna vitu mbili mwafa anafaa kacheki akiwa Guangzhou.
But
Asiende tu huko kubonga kichinku na kujua kutumia zile vitu.
Chopsticks.
Two things. One ni kitu inaitwa Jaws of Life. Jaws of Life ni mashini fulani maju ukuaga ku accident kifanyike inakujaga kukata gari. Inakuaga ni kitu hivi mashine alafu ina tumeno. Inakuja inakata gari kabisa very fast. Hiyo mashini it's so important majuu. Kenya hatuna hiyo Jaws of Life. Ni kitu inaweza toa unaona hizi mangled wrecks inatoa mtu hapo very very fast. Second ni trauma kits. I think kuna probably one or two ambulances pekee ziko niyo trauma kit hapa Kenya.
Hapa Kenya.
I'm quite sure. Trauma kit huwa ni kubwa, imebeba kitu ikikimbia kwa emergency. Ina everything at least ya kuensure jamaa anakuwa taken care of long enough.
Unaweza stay alive long enough.
Una kama vile siku hizi dinga ikiwa na pancha kata mpaka ufike petrol station, then we fix ama kitu kaa hiyo. So hiyo trauma kit at least inaensure itasave ka life kabla mtu afike OC.
Yes.
So those two things, then kuja upatie kina Sakaja ambie nunueni vitu kama hizi. Yeah.
Kusanaga ideas joasi.
Yeah.
No, we just recalling, yeah, just recalling maybe ule CS nishaiona alikuwaga serious in the standards of schools that zenye ziko.
Like emergency services.
At least Matiang'i tried to do something. Nakumbuka aliingiaga chuo fulani, akaingia kwa dormitory, akaita head teacher. Akamwambia, "Tell me, can you sleep here?" Alimuuliza hivyo. "Can you sleep here?" It was in a kuinakaa tu like a pigsty. Sorry to say, it's dark. I don't know what's not working. Hakuna enough light. We had an architecture here mwenye alikuwa anasema most of us are living in sick houses, sick buildings.
Sick buildings, yes.
Unaweza ingia keja mpaka iku either imess na psychology yako ama pia iku expose to a lot of
Diseases.
the diseases ama disabilities, 'cause kuna hata building inaweza fuck up na macho yako.
Mental health yako.
Yes.
Hata mental health, because haupati vitamin D, na vitamin D waga poa for mood regulation.
Yes. Yes. So it's sad. Since then sijaisikia anything about schools anymore. Tutakuwa na a very sad maybe mass whatever mass burial. Watu watashow up hapo trying to maybe score political points.
Yes.
By maybe si ulisema walikuwa washaanza kushuka kwa nini helicopter na kamera, na hiyo story itaenda ikiendanga hivyo.
Na cameras, yes.
But it's my wish As a parent sai, because hii kitu is to say mi nilikuwa karibu hata niwapigie simu niwaamshe, niwaambie, "Guys, guys, this happening." It was so sad. Mi machozi ilikuwaga tu hapa because nilikuwa naona how mi naangalia my kids hapa, and at 3 a.m. in the morning kuna watu wako wanajua the fate of their children na waliacha in the care of a government institution ama an institution. So I think maybe it's a high time hizo vitu tunasema tukue ready, we train teachers, even students, even students themselves.
Alafu I think hata vile Robo, vile umebonga juu story, ukabonga juu ya, there's one thing ulibongaga after hapa kurobiwe, uliulizaga kaa tuko na weapons, yes. Funny thing is I don't have a fire extinguisher. Hatuna fire extinguisher hapa, hatuna fire extinguisher. Uko nayo? You see such stuff, you just need to have it. Ushanotisiki kwa hizi ukiwatch hizi mamovie, unaonaga nini ikianza, mtu anaingia tu na anaenda kitchen yake na fire extinguisher. So there's a lot of stuff that we also have to start even on our own individual levels, unacheki ile, 'cause shit happens. It's not that you are wishing for something to happen, but it's shit happens. Na hiyo ita go back to Robo akishindaga akisema hapa kuna CCTV, hapa kuna CCTV. Bila Robo ile kesi ilikuwa dead. Unajua hivyo, bila wewe kuinsist tukahave at least kitu ikachukua just that little image, there was nothing to work with. We'd never have known anything, unacheki? It was such a perfect crime for those motherfuckers. But unacheki, shit happens, and I think hiyo ilikuwa very important lesson in shit happens. So I think hata vile nimebonga hivi, itabidi hapa studio tukuwe na fire extinguisher. The only studio with a fire extinguisher hapa ni Jeff Koinange. Na haiko even meant for fire, iko meant for gas. By the time fire inatokea, alishaitumia yote kwa gas. Like, oh yeah, nacheki, yeah, but sasa yeah.
Alafu unaona mlango, sasa mtu akifungua mlango, sina kutumiaga ka prompt, si ndio?
Yeah.
It's just simple. Hizi mlango siku hizi, alafu vitu mob hata si expensive, especially kama hizo za commercial huko za machuo. Dom ni ngapi? Mlango emergency ni few. Weka ndo in case mtu ajaribu kusneak out usiku. Hata madirisha siku hizi ziko na ma alarm system. Mtu akifungua inasikika. 'Cause pia chuo tofagi kulala na dirisha open hata kwa hao tu. But ukifungua usiku zina promptiwe, ikifunguka tu haileti noise ama nini, but mwalimu ama teacher on duty anajua tap kanini ka fulani. Ni vitu zitasaidia watu kuishi watoi bila kuinterrupt na life yao, na walimu pia bila kuinterrupt na life yao. Going digital. Kuna vitu mob siku hizi machuo mob ziko na ma CCTV. Hata for that school watategemea ma CCTV. But wekeni vitu mingi, more and more stuff zikuwe. Hiyo mlango kufunguka na nje, watu hiyo wangekuwa wamefika, mmoja ameipiga teke rahisi, imefunguka. Ama watch pia wako getini, watchmen wale wanajua pia reaction. You do fire drills as a school. Hata tule tutoi tudogo muona China huko Europe, tutoi tunaonyeshwa in case of smoke nini, alafu unaona kaa US wamefundishwa mpaka in case of active shooters wakikuja what to do. Kuna watu freeze, kuna watu fight, kuna watu hata moto inaweza anza mtu akwame. What do you do? The people who are good at fighting watakuja washikilia wengine wawatoe. Unaona? Just walimu wajue hawa watoi wanakaaje, who's good at what, then watu wanawekwa hivyo.
Hata I think all dorm captains wanafaa kuwa na deal, wanafaa kuwa wametrainiwa to some level on how to handle such emergency cases. One is of fire drills. Two, maybe you can have mtu amefaint, you don't know what to do, because it's not even about fire. There might be even a medical condition and it's late at night, na mwalimu sijui unamtoa wapi, ama matron, kama matron alifungua mlango moja alafu akahepa kulingana na sources. So it's not even about fire. A lot of things can happen when Mko in such an environment. So Yeah, flooding.
Flooding.
Yeah, flooding,
Flooding can happen.
Inaitwagaje hizi flooding, hizi ya earth kusonga inaitwagaje?
Tremors, earthquakes, yes.
Tremors,
Place ka hizo makina Mai Mahiu kunakuwaga mpaka na momonyoko wa udongo, hiyo nini
Mai Mahiu, udongo.
Yes, of course.
itakuwa ni erosion, inakuwaga nini ile landslides.
Hapana, landslide,
Kuna landslides, yes.
Landslide.
Mti kuangukia,
Mtu yeye anaweza kuwa mnatembea huko and then a fall, maybe a dislocate something. You never know.
Snake bites.
Yes.
Unajua any vitu, And then zina empower watoi
Anything that can happen.
Yes.
pia. Zina empower Knowledge.
'Cause ni knowledge pia.
Hawa watu wa St John's haikostigi do mob.
Yeah.
Waga do kidogo kuwaita, wanawatrainisha. Hata kama watoi ni wengi, hata kaa 10 watashika, wengine walete umang'aa.
Yes.
But hao 10 wameshika watahelp.
Yes.
I think hii fire brigade yetu pia ndo waga unutilized. Kwa ndo wanafaa, hakuna moto.
Yes.
Moto isi daily. Hii time ingine wengine wako duty standby, wengine wako to different schools.
Yes.
Yes.
Wanafundishana hizo madrill.
Because that's another thing. I think at every ward level kunafaa kuwa na truck ya fire brigade.
Yes.
Ward level. Because sisi, I think if there's such an emergency, they say that inatokanga Kikuyu. Na Kikuyu is like hata from Kikuyu to nini nimefika West.
So Ian, kuna msapa amejam na wewe juu ya nini, 'cause I think ulikuwa unafaa kuwa very clear ukibonga juu ya Matiang'i ku deal na how the dome looked, but not fire escape.
Yes.
Fire escape, no one has ever dealt with fire escape. I'd want to know about akina Alliance and Mangu, but the one school that nilikuwa najua tuko naichukua very seriously ni Start.
Yes.
Hiyo ilikuwa serious mpaka kuna raya zinaitangua firefighters. Hata ukienda saizi utaziona ziko hapo na zinapiganga tizi like every, na ni students, it's just part of the school.
Yeah.
So I don't know about other schools, but it needs to be a tradition in other schools. So umsea sikafikiria tuna campaign ya Matiang'i. I think he was just saying that Matiang'i was efficient to a certain level, but unajua saizi tuko in a very sensitive political time, so I understand.
No, mi nilisema the only, yes, nimesema the only ministries era yake ndio niliona imeshed light on the conditions of a dormitory.
Yeah. Of or dormitory, not fire escapes.
Let me not say dormitory, not fire escapes.
Okay, not fire, not even fire escape, not fire response, not emergency response.
Ilika not emergency response, the conditions.
Yes.
And of course kama ilikuwa inakaa hivyo, just guess maybe hata fire escape ilikuwa inakaa aje. So yes.
Kwa sisi I think pia tulikuwa tuko pia na ambulance. Unajua Robo, kuna vitu wewe hujuaga juu ya Starch, jua Starch iko pia na ambulance, ndio?
Starehe.
Yeah.
Starehe ni another. Ile ambulance ya Starehe imesaidia hata watu wa kwa neighborhood.
Yeah. Kwa neighborhood. Yeah, jo. Yeah.
What?
So but wacha tuishi hapo, unajua tutaendelea tukiextend hizi story,
But
Yes.
tukiextend mpaka kesho.
nataka uwe mtu asifikirie. Unajua shida ya Kenya ni every statement you make, watu wanafikiria ni watu take everything political. Awe subuhi naamka politics. Hiyo kitu yeye amesema ya shule, there's a school policy on disaster management. Nakumbuka kitu kaa hiyo.
Yes.
Ni vile on disaster management in Kenya. Ngoja ngoja niangalie tu.
So Nuru 6742, I think alikuwa na nini tu.
Ndio hii, ndio hii. In Kenya, school disaster management is primarily governed by the education sector disaster management policy and the safety standards manual for schools. One of them ni infrastructure and building standards.
Yes.
Schools must ensure dormitory and classroom windows have no grills. Doors must open outwards and escape routes must be kept free of obstructions. The use of triple and quadruple decker beds is strictly prohibited for students.
Prohibited, yes.
Safety equipment. Schools must have functional, accessible fire extinguishers, fire alarms, first aid kits, and adequate security lighting. Then inaenda preparedness and response. Every school must develop and display clear emergency evacuation plans. Designated assembly points must be established and regular emergency drills must be conducted. Emergency contacts. Institutions must maintain functional lines of communication, including direct contacts to the nearest police stations and emergency responders. Institutional oversight. Principals, staff, and students must undergo safety sensitization and training to ensure equipment and plans are useful during crisis. So the policy and the standards manual for schools exists.
But the problem is it being
Implementation.
Is it been No.
implemented?
Okay.
Yeah.